Bwana, karibu tena katika simulizi mpya kabisa, simulizi ambayo inafahamika kwa jina la Safari ya Kuzimu. Naitwa GADY JULIUS katika kurasa kwa Instagram, Facebook, Twitter unaweza kanifollow kama GADY JULIUS. Basi pia katika upande wa YouTube unaweza kanifuatilia kwa jina la GADY JULIUS, lakini pia TikTok unaweza kanifuatilia pia kwa jina la GADY JULIUS. Bwana, nikukaribisha sana, tuanze sehemu ya kwanza kabisa simulizi hii mpya kabisa ambayo inaitwa Safari ya Kuzimu. Je, kuna nini huko ndani? Basi tutaweza kujua nini kipo humo ndani. Basi nianze moja kwa moja simulizi hii ambayo nimepewa na mtu fulani. Basi tutaenda kufahamu ni nani. Hayo yote yapo humu ndani. Okay, basi nitaanza moja kwa moja kuisoma simulizi hii hapa. Simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo. Kwa sasa naishi Mbagala jijini Dar es Salaam na familia yangu yenye mke na watoto 7, wote wa kike. Mke wangu pia kwao ni mtoto wa kwanza katika familia yenye watoto 9, wote ni wa kike. Nimelazimika kusimulia mkasa huu wa kichawi, mkasa ambao umebeba vitu vingi sana. Baada ya watu wengi kusimulia mikasa yao wakidai kwamba waliwahi kuwa wachawi wakaacha kwa sababu mbalimbali ambazo wengine huzisema, wengine hufanya siri kubwa sana. Naweza nikasema kwamba karibu wote walikuwa wakisimulia maisha ya kichawi na mikasa yao. Hakuna hata mmoja aliyewahi kufikia hata robo ya maisha ya kichawi ya kwangu. Mimi niliishi maisha hayo kwa miaka 10 na nilifika level ya mbali kabisa, mfano kuwa mkuu wa kikundi na kusafiri sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya mkutano mikubwa ya kimataifa ya kichawi. Na niliporudi nilikuwa nakutana na wachawi wakubwa wa hapa nyumbani Tanzania na kuwapa maagizo ya utendaji katika makundi ya sehemu mbalimbali za nchi. Katika kipindi chote kuwa mchawi, nilibaini mambo mengi makubwa kwamba maisha ya wachawi katika ulimwengu wao hayana tofauti yoyote na maisha ya watu wasio wachawi katika ulimwengu huu wa macho ya kawaida. Maandiko yanaposema kuwa Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, ni kweli kabisa. Wachawi wanaamini kwamba vitu visivyoonekana pia vilikuwa ni siku 6 katika uumbaji wa Mungu. Siku ya 7 akapumzika. Na hivyo ndivyo sera ya mchawi mara tu baada ya kujiunga katika kazi hiyo inayoaminiwa na wengi ulimwenguni kote. Kabla sijaenda mbali zaidi, nataka kusema kuwa kama kuna shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazoonekana kwa macho ya kawaida duniani, pia kuna shughuli kama hizo zinazoonekana kwa wachawi. Wana kila kitu, wana mikutano ya nchi, mikutano ya kimataifa, ya kanda na mabara, na pia wana mabenki, japokuwa kwa macho tunazungumzia mabenki ya pesa, wao wana mabenki ya damu, nyama na dawa za kienyeji. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya ndugu yetu ambaye ameamua kutupatia kisa hiki cha kichawi. Je, sehemu ya pili imekaaje? Bwana, usikose kufuatilia sehemu ya pili kupitia account ya YouTube ya GADY JULIUS. Bwana, pia unaweza kunitembelea katika ukurasa wa Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok, nitafute kama GADY JULIUS. Bwana, tukutane tena sehemu ya pili.
Siogopi leo, naihofia kesho yangu. Mungu wangu uliye juu, badilisha maisha yangu, nami nitembee nikiringa, nikitamba, nikiwa na uhakika wa maisha yangu.